Usalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo nataka nikufundishe, kuna darasa nataka nikueleweshe ambalo linasema hivi kwamba Bwana Yesu amekuwepo kabla ya vitu vyote na vyote vinashikamana naye. Ukisoma Wafilipi 1:17, kwa sababu gani? Ukisoma ule mstari wa 18 wa Filipi 1:18 anakwambia kwanza ni kwa sababu yeye ni kichwa cha kanisa. Yeye kwa sababu ni kichwa cha kanisa, kanisa ni sisi wanadamu. Kwa hiyo mwanzo wa sisi wanadamu ni kwa sababu yeye yupo, alikuwepo na atakuwepo. Cha pili ni mwanzo wa kila kitu. Unayoiona dunia ipo, yeye ndio mwanzo wake. Vitu vyote asili yake vinatoka kwa Mungu, lakini ili viwepo, ina maana ni kwa sababu Yesu yupo, kwa sababu neno lipo. Yesu Kristo ni neno. Soma kitabu cha Ufunuo 19:13 na soma pia Yohana 1:1-5. Hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa ni Mungu na Mungu alikuwa ni neno. Kwa hiyo chanzo alikuwa ni neno. Kwa hiyo neno ni Mungu, Roho ni Mungu na Baba ni Mungu, ila ni nafsi na kila mmoja ana jukumu lake. Lakini pili, tatu ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Yaani yeye ni mzaliwa wa kwanza wa wote waliokufa na wa walio hai. Kwa hiyo yeye alikufa kama mzaliwa wa kwanza ili afe na kila anayekufa, lakini afufuke na anayefufuka. Kwa maana wote waliokufa wamekufa katika yeye, waliokufa katika yeye ili wafufuke naye. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kwa sasa tumesha kufa na tumeshafufuka, hakuna kufa tena. Ndio maana akasemaje, wale ambao walikufa katika mimi wako hai, na wale ambao hawajafa, ina maana wao watakuwa na uzima wa milele. Lakini kitu cha nne ni mtangulizi katika yote. Yeye ametangulia yote. Yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega, yeye ndo mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo anza kumpenda Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndo injili yenyewe. Kama haumpendi, humthamini, humwamini, hutembei naye, ina maana bado wewe hujajua injili. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anakuambia tukiwa katika Kristo tumekuwa viumbe vipya, ya kale yote yamepita, sasa ni mapya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8:11 anakuambiaje? Kwamba ile roho iliyomfufua Yesu Kristo iko ndani yetu, maana imekuja kwa jina la yeye mwenyewe ili ifunue nini ya kwake mwenyewe Yesu Kristo. Sasa anasemaje? Ile roho kama iko ndani yetu, ina maana yule Baba aliyemfufua Kristo kupitia roho huyo, na yeye atahuisha miili yetu, na miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mwili wa Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ukizingatia haya, ukamtii Kristo kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, utaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. In Jesus name, shalom.